Tunataka kuelimisha vijana wetu namna ya kufuga nyuki wa asali. Kama mnavyojua, nyuki wa asali hata kabla ya binadamu walikuwa wanapatikana. Wanayo umuhimu sana katika mazingira na binadamu na pia kiuchumi. Kwa hiyo hawa wataalam, huyo Mr. Masud Rezai, Dr. Masud Rezai ni mbingwa wa nyuki wa asali. Nikisema kwamba Tanzania hatuna, mnasema vichekesho pengine. No, nendeni kuangalieni. Huyu anaweza kuleta, unajua wakati tunazungumza nyuki wa asali, kila mtu anasema asali, asali ni tamu. No. Program za asali ni kubwa sana. Asali ndiyo chakula pekee ambaye ni inaleta afya nzuri, lakini sisi hatuzungumzii hiyo. Hii ni mojawapo. Lakini mnajua kwamba Tanzania karibu asilimia 80 ya watu wetu wako kijijini, au sio? Wanaishi kijijini na wanategemea kilimo cha ya kawaida. Kwa hiyo hata mapato ya serikali kama tunavyojua inategemea zaidi na kilimo. Lakini mazao yetu ya kilimo zote zinategemea pollination, nyuki wa asali. Unajua nyuki wa asali ni muhimu sana katika kuzalisha, kuongeza uzalishaji. Ni muhimu sana. Ndiyo maana tumechagua hiyo program na mradi wa hii nyuki wa asali ili kukuza hiyo project kwa ajili ya vijana wetu, tuwaelimishe. Tukijitahidi, tukipanua project hii ina maana uzalishaji mazao kilimo inaongezeka. Asilimia kama 75 ya mazao inaweza kuongezeka. Kwa hiyo tusiona nyuki wa asali ukisikia inakuwa asali tu. No, itakuwa umuhimu sana katika uzalishaji ambaye Tanzania tunategemea sana kilimo. Hii jambo la muhimu. Na pia katika mazingira, nyuki wa asali kama wakifo wote, sisi tutakuwa hatuna mazingira tena.
Naitwa Ridhiwani Saidi Sultan, ni mkazi wa Mwanza, wilaya ya Ilemela, mtaa Kiseke. Nimekuja hapa Jamiatul Mustafa kwa ajili ya kujiendeleza na masomo ya sekula pamoja na masomo ya kidini. Na vile vile kabla ya kuja hapa nilikuwa vile vile nasoma masomo haya haya ya dini. Nimekuja kujiendeleza ili kupata shahada ambayo ilikuwa nzuri au cheti ambacho kiko vizuri katika mustawa wa dini.
Mafunzo haya nimeyapokea vizuri na faida ambazo zimeelezwa na mtaalamu ni kwamba baada ya kushasoma masomo haya na kuelewa ni kwamba kuna faida kubwa kwanza ya nyuki wenyewe kama alivyoeleza kwamba kama watatoweka wa nyuki hapa duniani na kama hawatokuwepo basi itakuwa maisha kiasilimia kubwa hayaendi. Kwa hivyo tumeelewa kwamba nyuki wana faida kubwa, na katika faida hizo ni kujiongezea kipato kwa mtu binafsi na hata pia kijamii kiujumla. Naweza ukapata nini? Ukapata faida, yani mapato kwa uuzaji tu wa asali. Kabla ya kuja hapa mimi nilikuwa nasoma, nimemaliza masomo ya form 4 mwaka jana 2021. Kwa hivyo nilikuja hapa ili kujiendeleza na masomo hayo pamoja na kusoma na kujiendeleza katika masomo ya dini, kwa sababu pia nilikuwa nishaanza kusoma masomo ya dini hapo nyuma kabla ya sijaingia katika masomo ya secular.